Chukua yote tu, usijali. Asante sana dada. Leo hamna kutoka hapa. Mi sio mlinzi wa hii nyumba, kila siku nibaki peke yangu hapa. Ni nani huyo anatugongea mlango kama tupo kwenye fumanizi? Hebu nenda kamfungulie mlango.
Oh, kumbe Janeti, mambo?
Poa Joseph, yani nimehangaika kupajua hapa kwako.
Pole sana binti, siku nyingine hutahangaika tena kwa sababu tayari ushapajua.
Asante, nishakuwa mwenyeji tena. Siku nyingine nakuja tu moja kwa moja mwenyewe.
Karibu sasa ndani, karibu.
Asante sana Joseph, mimi Sky, ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuombe kwamba kesho naomba unisindikize hospitali.
Oh, oho, vipi tena, kulikoni, unaumwa?
Hapana, wala siumwe, ila nilikuwa nahisi kama nina dalili za mi. Endelea, mbona unaishia njiani? Ulikuwa unasema una dalili za nini? Endelea, malizia tu, alafu unaambie wewe ni nani na kwa nini unaongea huo utopolo na mume wangu.
We mwanamke mwenye upara kama ya Iviza, hebu kuwa na heshima. Huyu ni mgeni wangu, mazungumzo yetu hapa hayakuhusu chochote wewe. Kaa pembeni kabisa.
We Mandevu, wewe wakunambia mimi nikae pembeni, yaani kwamba mazungumzo ya wewe na huyo malaya hayanihusu. Yaani mimi wewe wakunambia nikae pembeni kwa sababu ya huyo malaya, si ndio?
Sikiliza we kicheche, usiongee tu kwa kubwabwaja. We unahisi wewe na huyu nani malaya? Wewe ndo malaya uliopata mimba nje ya ndoa.
Joseph, usimwambie hivyo mke wako.
Achana naye, anazingua sana huyu.
Nazingua nini wakati unakaa sokoni wiki 4, wiki 5 hurudi nyumbani? Mimi nakaa peke yangu tu hapa nyumbani, halafu unaniambia nina mimba ya nje ya ndoa. Wewe unajua mimi mimba ningeipata wapi? Ningeishi miaka yote sina mtoto, wakati mwanaume mwenyewe huna mbegu imara.
Eti sina mbegu imara. Huyu dada hapa mimba kaipataje? Wewe hukuwa na subira, ulikuwa na haraka. Haraka zako zinakuponza na siwezi kuishi na wewe tena hapa nyumbani.
Na we dada mwenye mikia kichwani kama Medusa, mimi siwezi kumlaumu huyu Mandevu na kulaumu wewe. Wewe ndo mchawi wa ndoa yangu. Mimi naachika kwa ajili yako, najua wewe ndo umemteka mume wangu akili. Sikiliza, mimi naondoka kwenye hii nyumba, lakini ama zangu ama zako, lazima nikakuroge.
Ah, wapi? Asikutishe huyu Janeti. Anaenda kuroga wapi? Sisi uchawi tunaujua. Asikutishe kwa lolote.
Ila naogopa.
Hapana, usiogope Janeti. Asikutishe kwa lolote yule. Mwenyewe ndo kaiharibu ndoa yake. Haiwezekani wewe mwanamke umeolewa alafu unakuwa na mimba ya nje ya ndoa. Haiwezekani.
Sawa Joseph, ngoja mimi niondoke, niwahi nyumbani nikapumzike, ila kesho make sure tukutane pale sokoni ili unipeleke hospitali.
Usijali baby, tutaongea vizuri tena hiyo kesho. Sasa unalia nini mjinga wewe? Umeshindwa kuwa na subira na uvumilivu kwenye ndoa yako.
Mandevu, naomba uniache, inatosha. Nitaondoka hapa, siwezi kukaa hapa tena mimi.
Ndiyo, uondoke. Mi siwezi kuishi na mwanamke asiyejitambua.
Mimi sijitambui leo. Sawa, sawa, nakubali mimi sijitambui.
Tena fanya hima uondoke, kama inawezekana uondoke leo leo hii.
Nitaondokaje bila talaka? Nipe talaka yangu. Mimi nataka nikiondoka hapa sirudi tena.
Talaka tu, usijali, nakupa.
Yaani mume wangu Mwahija na Mwantumu lazima niwafanyie kitu mbaya ambacho hawatakuja kusahau kwenye maisha yao, kwa sababu siwezi kuacha tu wakudharau, wakuzalilishe wewe mume wangu, na wale najua mbele ya safari watakuja kuwa kivuruge kwenye ndoa yetu.
Hewa, tena wale mimi nina wasiwasi nao, lazima waje kutia fujo wale mbele ya safari.
We subiri, lazima niwakomeshe, yaani ndo watajua vizuri kwamba mi Mariamu Kiuno au ni nani.
Sasa wataka kuwafanya nini?
Yaani mpaka sasa hivi mkeka wao upo kwa mganga, nataka niwaroge wale wawe mazuzu.
He? Kuwaroga huko vipi? Mbona umekwenda mbali sana? Mi nikajua labda utawapiga tu wakija hapa.
Yaani wewe unaonekana unawaonea huruma au bado unawapenda? Wewe unawapenda, unaonekana tu usoni, bado unawapenda na unawamisi sana tu. Sasa kwa taarifa yako, mimi wale nawaroga wawe mazuzu au wafe kabisa. Jafari mume wangu, ehe, una ratiba gani sasa? Mimi nishakutambulisha kwa mama yangu, anakujua vizuri kabisa na kakupokea kwa roho moja.
Mwantumu, hakuna kitu kingine ninachokiwaza kichwani zaidi ya kwenda kutoa mahari.
Kweli mume wangu, lini sasa?
Mwantumu, next week nitajitahidi sana. Turudi tena kwa mama, tukalipe mahari, Tuite na mashehe wachome ubani ili uwe mke wangu halali.
Moses mume wangu, toka nianze kuishi na wewe hapa, nimekuwa ni mtu mwenye furaha na najisikia amani sana.
Hakika mimi mwenyewe maisha yangu yamebadilika sana Mwahija, toka uanze kuishi na mimi hapa. Hata hivyo Mwahija, umenivumilia sana. Maisha yangu sio mazuri sana, ni magumu tu ukilinganisha na kule ambako umetoka. Umetoka kwenye maisha mazuri na umekuja kwenye maisha magumu. Hiyo yote ni kwa sababu umenipenda na mimi nataka nikuonyeshe kwamba nakupenda. Nitajitahidi kutafuta pesa tuhame hapa, twende tukatafute nyumba nzuri tukae. Kabla hatujakamilisha taratibu za ndoa, nitahakikisha tunapata chumba kizuri cha kuishi.
Na kuombea sana mume wangu, Mungu atakusaidia.
Ndiyo mdogo wangu Jafari, jana Janeti kafika hadi nyumbani kwangu, akanielekeza kwamba tukutane hapa kesho nimsindikize hospitali. Ushapata mke kaka, Janeti anaonekana ni mke bora sana kwako. Ukimpata yule, tulia basi, fanya maisha yako, tafuteni hela. Vipi lakini shemeji hakuzingua au hakumuona Janeti? Alimuona na pia alishaanza kuzingua, ila nilimfokea na kumstopu, na sasa hivi nishampa talaka. Anafungasha virago vyake hapo, anarudi kwao. Yes, bora ulivyofanya hivyo kwa sababu ndoa yako tayari ilikuwa inaelekea kubaya. Huwezi ukaishi na mwanamke mwenye ujauzito ambao sio wako. Umefanya vizuri kaka.
Yaani huyu Mpemba kama micharuko yake ipo hapa ndani leo, lazima tupigane. Hapa leo kuna ugomvi. Yaani mume wangu Mpemba, sasa hivi mwanamke yoyote anayekuja mbele yako lazima anitambue vizuri mimi Mariam Kiuno, lazima akanisimulie mtaani.